السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا Allah والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا Allah والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafika Madina. Anas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikuja Madina. Mtume alifika Madina na watu walikuwa na siku mbili wakicheza na kufurahi, walikuwa na aina ya sikukuu wakizifurahikia. Akauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ni siku gani hizi mbili? Awauliza masahaba, wakasema tulikuwa tukicheza na kufurahi katika siku hizi zama za ujahilia, zama za ujinga kabla ya Uislamu, tulikuwa tukizisherehekea. Ni kama leo utasikia sijui kuna sikukuu ya Christmas, sikukuu ya New Year, mara pengine sikukuu utasikia ni Independence, siku ya kupata uhuru. Utasikia kuna sijui sikukuu ni aina kadhaa za dini na za kisiasa, wa halumma jarra. Hapa Mtume alikuja akifika Madina akakuta kuwa watu wana siku hizi mbili wanazisherehekea. Alipoulizwa akaambiwa kuwa hizi tulikuwa ni sikukuu tulikuwa tukicheza na kufurahi katika siku hizi zama za ujahilia. Sikia jawabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allah amekupeni siku bora kuliko hizo, nazo ni siku ya Eidul Adha na siku ya Eidul Fitr. Sisi tuna Eidul Adha ambayo inakuja katika siku za Hija, halafu tunatunukiwa na Eidul Adha. Leo hii tunataka kuzungumza Eidul Fitr. Eidul Fitr inakuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Jambo ambalo inatakana mtu azingatie, Allah Jalla Jalaluhu ametutunuku na hizi Idi baada ya huyu Muislamu, baada ya ummati Muhammad washaingia katika ibada. Leo hii tunataka kuzungumza Eidul Fitr. Muislamu huyu amefunga siku 30, amejizuia na chakula na maji mchana, amejizuia na ahli yake wa halali. Yani vitu ambavyo amejizuia navyo ni vitu vya halali, kula na kunywa ni halali. Unaambiwa kutoka alfajiri mpaka kunapoingia maghrib usile usinywe, unasema labbaik. Unaambiwa huyu mke wako halali usimkaribie kwa shahwa, usimwingililie. Unasema labbaik sam'an wa ta'a. Siku 30 alhabib. Usiku unaruhusiwa kula na kunywa, usiku unaruhusiwa kumkaribia ahli yako. Linakuja kumi la mwisho, ibada usiku na mchana alhabib. Halafu tunatunukiwa na Eidul Fitr. Eidul Fitr imeitwa fitr kwa sababu unatakana sasa ule. Allah ndio aliyetutunuku na Eidul Fitr. Sasa katika zile adab za Eid, kwanza Katika mwezi wa Ramadhan ilikuwa ni haram kwa kukula na kunywa mchana. Yaumul Eid ni haram ile siku ya kwanza wewe kufunga. Sema mimi najihisi nataka kufunga, ni haram. Mwezi umeshaonekana, Idi imeshatangazwa, ni haramu yaumul Eid wewe kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga siku ya Eid al-Fitr na katika Eid, na katika siku ya kuchinja, yani Eid al-Adha. Halafu ndugu yangu, unatakana uswali salatul Eid. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza ile siku akiwa anakwenda katika mswala alikuwa akileta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sheikh, uko kwenye gari lete takbir, watembea lete takbir. Jaribu pale kunaposwaliwa katika mswala wa Eid. Sunna ni watu kuswali kwenye mswala wa Eid, ila kwa sababu pengine kumetokea hofu, mvua, hapo tena watu wataswali kwenye masjid, lakini hakuna sababu ya kisawasawa, inatakana watu waswali uwanjani nje. Halafu kumbuka kuwa katika salatul Eid takbir inarejewa mara 7 katika raka ya mwanzo na mara 5 katika raka ya pili. Kwanza zinaletwa takbira 7 katika raka ya kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar mara 7. Halafu inasomwa Qur'ani ambao ni suratul Fatiha. Katika sunna imepitika kuwa baada ya suratul Fatiha inasomwa sabbihisma rabbikal a'la. Unaswali raka mbili, unaswali raka ya kwanza, unakuja juu unasema tena, sasa unaleta takbira mara 5 katika raka ya pili, unasoma suratul Fatiha na halafu unasoma aya katika suratul Quran, hal ata ala al-insan. Soma ndugu yangu, huku hifadhi. Soma qul huwa Allahu ahad, soma qul a'udhu birabbil falaq, ni Quran. Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad ni thuluth al-Quran. Anaweza imam ikiwa hakusoma suratul sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la, akasoma surat Qaf na suratul Al-Qamar. Salatul Jumaa, swala inaswaliwa baada ya khutba. Kunaadhiniwa kwanza, imamu anapanda mimbar anasema salamu alaikum wa rahmatullah, kunaadhiniwa, alafu anatoa khutba imam, halafu ndio kunaswaliwa. Katika salatul Eid swala inaswaliwa kabla ya khutba. Kwanza as-salatu jamia, as-salatu al-jamia, halafu imam anaongoza swala na sisi maamumin tunafuata. Akishapiga salamu, akishamaliza rakaa mbili, ashapiga salamu, ndio anapanda mimbar au anasimama anahutubu. Ikitokea wakati ule wa khutba mtu anataka kuondoka, aweza kuondoka, si kama khutbatul Jumaa.
Mara nyingi watu mashekhe wanaambiwa kuwa salatul Eid isicheleweshwe. Pale pahala panaposwaliwa hakuna kablia wala baadia. Mtu amekwenda pale uwanjani, unawaona nduguze wanaleta takbir nini, hakuna kablia salatul Eid. Wanawake hapa tuzungumza mama zetu, ukhti zetu, banati zetu, wake zetu, wanaruhusiwa kuja kuswali salatul Eid, bali inapendekeza kuja. Kitu cha pekee, naam, watavaa nguo nzuri, lakini isiwe ni sababu ya kuleta fitna. Ajipambe kiasi ambacho pengine itawafanya baadhi ya wanaume iwe sasa macho yao wanaanza kumwangalia. La, kuchinja katika Eidul Adha, ile Eid ambayo tunaita kubwa, Eidul Hajj, mtu anachinja baada ya swala, kishatoka swala ndio anachinja. Katika Eidul Fitr mtu anachinja kabla ya kwenda kuswali, hakujaliwa kuchinja, anakula nyumbani, ashaswali fajri, amekuja nyumbani kujitayarisha, pengine anakula kama ni tende moja, tende tatu, tende tano, tende saba, kwa witri, kwa idadi ya witri. Nini idadi ya witri? 1, 3, 5, 7. Hana tende, atakunywa maji na kitu chochote, lakini sunna ni aende aswali salatul Eid al-Fitr ilhali ameshakula kitu. Hakikisha unapokwenda katika salatul Eid umeoga, umevaa nguo nzuri, una uwezo wa kununua nguo mpya sawa, jipake manukato. Ikiwa waweza kwenda katika mswala wa Eid mashian, ilhali unatembea kwa maguu, ni uzuri. La, pengine sababu kuwa huko mswala wa Eid uko mbali, jitahidi kuwa utakuja na gari lako, angaa kidogo ulieke mbali kidogo na pale panaposwaliwa, ili uweze kupata sunna ya kutembea mpaka kwenye mswala wa Eid. Katika sunna ya kwenda katika Yaumul Eid, sasa tuzungumza kuwa wenda katika mswala wa Eid. Unapokuwa wenda wewe kuswali salatul Eid, ile njia uliochukua ulipokuwa wenda, basi wakati wa kurudi hakikisha kuwa hutorudia tena njia ile ile, utabadilisha njia, utachukua njia nyingine. Mukhalafatu tariq yustahabu lak, inapendeza kwako an tadhhaba ila musalla al-Eid min tariq wa tarji'u min tariqin akhar lif'li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Uchukue njia halafu kurudi wachukua njia nyingine, kwa sababu hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Nakumbuka kusikia kisa, mmoja katika masahaba alikuwa yuenda katika Masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam, yuko nje, mara anamsikia Mtume yuwasema ajlisu. Mtume anawaambia wale wa ndani wa masjid, anawaambia ajlisu, kaeni. Huyu sahaba yuko nje ansikia ajlisu, ankaa huko nje. Akija akiulizwa asema nilimsikia Mtume asema ajlisu, kaeni. Ambe lakini alikuwa akiambiwa asema Mtume amesema ajlisu, kaeni, mimi nimekaa huko nje.
Leo waweza kumwambia mtu kuwa mtume amfanya hivi, akwambia lakini si sunna tu. Ya Rabbi, kitu kimefanywa na mtume wasema ni sunna tu. Katika yaumul Eid kuna silatu rahim, kuunga udugu. Inawezekana alhabib, ikawa sasa namzungumza kijana mtoto, pengine babako amekukosa, tutasema ankosa, alikutolea maneno. Yaumul Eid, sahau babako hatokuwa zaidi ya babake Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Babake Nabiyullah Ibrahim pia yeye aliungana katika kumchoma mwanawe. Babako shekhe alitaka kukuchoma wewe, babako amekuombea wewe, amekuapiza kwa naru jahannam. Na ikiwa ni mtoto amekukosea, ewe baba, hii ni yaumul Eid, msamehe mwanao, hatokuwa kama mtoto wa Nuh. Nuh alayhi salam ameshaambiwa sasa ajenge jahazi. Inafika ile siku anamlingania mwanawe, anamwambia ya bunayya irkab ma'ana, mwanangu njoo panda na sisi. Mwanawe amwambia la, mimi nitakwenda kupanda kule, mimi nitakwenda kwenye jabali huko juu, hilo ndio litanikinga. Mwambie leo hakuna kitu kitakachokukinga. La asima alyawma min amri llah, kuna amri ya Mwenyezi Mungu leo. Analia, anamlingania, anamwambia ya Allah, inna ibni min ahli. Anamwambia innahu laysa min ahluk, innahu amalun ghairu salih. Mwanao wewe alhabib hatakuwa kama mtoto wa Nuh. Yaumul Eid ni siku ya kupongezana alhabib, siku ya kuambiana taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Ikiwa unampa mkono, ikiwa ya Allah, mapambaji alhabib na ndugu yako Muislam, unamkumbatia ndugu yako. Umesali salatul Eid, pengine ahli yako hakuja. Nahnu muqassirin fi ahlina. Umeshapiga mapambaja wote, unakuja nyumbani, hata ahli yako shekhe humkumbatii. Tasema shekhe, sasa huyu ni mtu wa malavaluve huyu. It's love, naam. Angalia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimpenda Aisha. Umekuja siku ya Eid, umekuja nyumbani, mkumbatie ahli yako. Wewe siku za Ramadhani umealika mara ngapi? Umealika watu, umekula futari mara ngapi wewe? Nani aliyekuwa jikoni? Nani aliyekuwa akikuandalia kile chakula? Siku ya Eid ni siku ya kupongezana. Watoto wako, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, wanunulie zawadi, mnunulie ahli yako zawadi. Pengine kuna majirani mafukara alhabib, najua ushawapa zakatul fitri, lakini tafuta zawadi ndogo.
Kisa ambacho nimekieleza cha yule mama Amsterdam. Yule mama alikuwa yuko juu tayari ataka kujiua, ashajitia kitanzi. Mara anasikia mlango unagongwa, akatoa kitanzi akateremka chini tayari ataka mara anasikia mlango ule wagongwa, akaenda kifungua, amemuona ule mtoto. Mtoto ampa kitabu, amwambia wewe waalikwa na Allah kuingia janna. Ikawa ni sababu zawadi ndogo ya kitabu ya ule mama kusilimu, ya ule mama kuepushwa na moto, ya ule mama kuwa katika ahlul janna. Na wewe alhabib, majirani tungu nzima, nas muhtajin. Jamani, sisi twazungumza Afrika, twazungumza East Africa, twazungumza Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, twazungumza Zanzibar, twazungumza sehemu ambazo watu wazungumza lugha tusawahilia. Hii ni lugha aliyotupa Allah. Muhtajin ni wangapi? Usingoje kwa muhtaji akujie, fanya wewe ndio utawaendea. Kama vile ambavyo wewe utavaa vizuri yaumul Eid, kama vile ambavyo wewe pengine utakuwa umemnunulia ahli yako na watoto wako nguo nzuri, kwa nini usifanye alhabib? Buy cheap ones, tafuta ambazo pengine si ghali, wanunulie watoto wa majirani. Tafuta kitu ambacho ni sahali, wewe waweza kuwanunulia. Hatujakwambia kwa uende ukawanunulie nguo ghali, la. Tumesema hakikisha ile njia ambayo wewe wachukua kwenda kwenye msalla al-Eid, utakapokuwa warudi, chukua njia nyingine alhabib. Ukiwa wamaliza Ramadhan, umeingia katika ayamul Eid, ndugu yangu, usijifakhirishe. Naam, Mwenyezi Mungu amekupa gari zuri, amekupa nyumba nzuri, isikupitikie kibri ndani yako. Jaribu usiwadharau watu alhabib, jaribu kupunguza dhihaka za kupita mipaka. Kuna watu wanao tabia mpaka ya kuwafanyia wenzi wao istihzai. Jaribu alhabib, umeshafunga Ramadhani, umeingia sasa katika yaumul Eid, punguza uongo alhabib, acha uongo. Umejizuia katika mwezi wa Ramadhan, acha sasa kueneza uongo, anza kufanya mambo ya kheri. Lolote la kheri ambalo utalifanya, lifanye kwa ajili ya Allah bila ya kutarajia kuwa wewe utasifiwa. Pengine yako mambo ambayo watu wamejumuika kuyatenda in a group katika society. Jiepushe kutaka utukufu na ukubwa. Alhabib, katika mwezi wa Ramadhan umefunga, wangapi umewazika? Wangapi ambao wawajua waliozikwa na ambao huwajui? Hivyo jua kuwa huku ukisherekea Eid, Ramadhani ijayo Idi ijayo wewe utaisherehekea. Anza kujali mambo ya akhira, akhil habib. Fungua safha mpya na Allah. Safha nitamridhisha Allah. Safha sitowaudhi waja wa Allah. Safha kuwa sasa mimi nitaingia katika maghfira, nitaanza mimi kumwomba Mwenyezi Mungu anisameh madhambi yangu yaliyopita, madhambi niliyokuwa nikiyafanya. Safha hii ambayo naifungua sasa, nitajitahidi yale ambayo nimeyafanya maovu, mabaya, maasi, nitajitahidi hivi sasa kuyaepuka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumridhisha Allah peke yake, kwa ajili ya kufuata maamrisho katika Qur'ani, kujiepusha na kila lilokatazwa na Allah katika Qur'ani. Nitajitahidi hivi sasa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nikisikia hadithi ya Mtume sahih, nitaangalia naweza mimi kulitekeleza hili, nitajitahidi. Naweza hili kuliepuka, nitajitahidi. Ndugu yangu Muislam, kathirisha katika dua kumwomba Allah akuruzuku husna al-khatima, mwisho mwema, akuruzuku kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Twasherehekea Eid, lakini kuna ambao sisi tumefunga nao hawakuweza kusherehekea na sisi, tumewateremsha katika ardhi, wako katika maisha ya barzakh. Twawaomba Mwenyezi Mungu awaghufirie, twamuomba Allah aghufirie wazazi wetu, mama zetu, atughufirie sisi, atutakabalie amali zetu. Ya Allah, tutakabalie sadaka tulizozitoa. Ya Allah, wape shifa wagonjwa wetu. Ya Allah, kila ambaye tumeteta naye twamsameh, jalie na iwe kwa sababu ya wao kutusameh. Ya Allah, turuzuku mapenzi sisi na wazazi wetu, sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu, sisi na majirani zetu, sisi na Waislamu wote. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.